Sikiliza Kiswahili cha Watanzania. Nilishasema Watanzania hawajui Kiswahili, utanielewa tu. Anasema redio inatangaza sasa, tunasikitika kutangaza kifo cha ndugu Juma kilichotokea huko Muhimbili, Dar es Salaam. Tunasikitika, amesema tunasikitika. Sasa kama unasikitika unatangaza cha nini? Anasema jambo la pili, mwili wa marehemu unasafirishwa kwenda Tanga. Anasema mwili wana mwili wa marehemu, yaani kuna marehemu halafu kuna mwili. Ni Kiswahili hiki? Hiki sio Kiswahili. Mwili wa marehemu unasafirishwa kwenda Tanga. Wakenya wametuzidi Kiswahili. Wakenya wanasema tunatangaza kifo au kifo cha tangazwa cha ndugu Juma kilichotokea eneo fulani, mwili upo Kiromo mochwari. Hicho ndio Kiswahili wa Tanzania. Marehemu ameacha watoto 10. Marehemu ameacha watoto. Marehemu anakuwaga na watoto. Sio hicho tu, tusikilize historia ya marehemu. Marehemu alizaliwa mwaka 1970. Marehemu alizaliwa mwaka 1970. Sasa kama marehemu alizaliwa mwaka 1970, anaweza kuwa hai mpaka leo? Umesema alizaliwa akiwa marehemu. Haya, marehemu alianza shule mwaka 1976. Nani marehemu? Haya, ilipofika saa 6:15 marehemu akakata roho. Ilipofika saa 6:15 marehemu akakata roho. Kwa hiyo anapotaka kufa, wewe ulikuwa unaangalia saa mpaka anapokufa. Ulijuaje kama ilikuwa saa 6:15? Wakenya wanazungumza Kiswahili kilicho fasaha. Mwili utasafirishwa kutoka Kiromo mochwari kwenda Nakuru au kwenda Nairobi. Mwili, hawasemi mwili wa marehemu. Watanzania hawajui Kiswahili. Mwili wa marehemu unasafirishwa kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Mwili wa marehemu, marehemu ana mwili. Kwa hiyo mwili wa marehemu unasafirishwa, alafu marehemu anabaki Muhimbili. Watanzania ni foolish, hawajui Kiswahili. Kenya wametuzidi. Marehemu ameacha wajukuu kadhaa. Anayemdai marehemu asimame. Sasa kama unamdai marehemu na wewe unasimama kwenye tatu, unamdai marehemu eh? Yuko wapi sasa? Na wewe unasimama. Marehemu alikuwa anadaiwa na nani? Unasimama kweli? Mimi nilikuwa nadaiwa na marehemu. Marehemu ameacha mashamba, ni marehemu. Watanzania tubadilike, hicho sio Kiswahili. Watanzania tubadilike. Mimi nilisoma shule miaka hii ya 84 huko nilisoma shule mpaka walimu wakaniruhusu nirudi nyumbani nikiwa nimejua Kiswahili vizuri, lakini sio Kiswahili wanachotumia siku hizi. Mitaala mingi ni mibovu, Kiswahili kinachofundishwa sio. Tulitakiwa tutumie Kiingereza, lugha ya taifa toka kupata uhuru, lakini Wakenya wametuzidi Kiswahili, sisi hatujui Kiswahili. Msirudie haya maneno mnayotumia kwamba mwili wa marehemu unasafirishwa toka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Sasa kama mwili wa marehemu unasafirishwa, alafu mwili unabaki. Tusikilize historia ya marehemu. Marehemu alizaliwa, anazaliwaga marehemu? Foolish.